Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika kipindi hiki ambacho kinakujia kila siku muda kama huu. Naitwa Frenki na leo tunamshukuru Mungu kwa maana ametupa kibali kuendelea na masomo yetu ya ulimwengu wa ndoto au sauti ya Mungu katika ndoto. Kwa leo tutaenda katika sehemu ya 4. Kama umekosa sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, unaweza ukaniomba inbox nami nitakutumia hizo sehemu. Lakini pia usisahau kwenda katika YouTube Biblia Times, unaweza ukajifunza kwa sababu hizo videos pia tumeziweka huko. Tumsifu Yesu Kristo. Kabla tujaenda katika sehemu ya leo ambayo inahusiana na namna ya kutafsiri ndoto, twende mbele za Mungu tukamshukuru. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa huruma zako na neema zako, kwa maana Bwana umetustahilisha tena jioni ya leo kuja mbele ya madhabahu yako kusema asante, kwa maana kushukuru ni lango la patakatifu. Bwana, tunasema asante. Tunakushukuru kwa maana umetulinda siku yote hii, e Bwana. Neema zako hazikutuacha, kwa maana mpaka sasa tu hai kwa sababu ya huruma yako. Tunasema asante Bwana kwa maana umelinda familia zetu. Tunakushukuru kwa maana Bwana umetulinda dhidi ya hatari zote za mwili na za roho. Tunasema asante Bwana, rehema zako ziendelee kuwa pamoja nasi. E Bwana, naomba yule ambaye ataenda kujifunza na kusikiliza neno hili, hakika likae ndani yake. Tunatakasa ufahamu wake kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Tunatakasa kwa damu ya mwana kondoo, ili ambacho ataenda kukisikiliza basi aweze kukiishi katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika sehemu yetu ya 4 ya masomo yetu ya ndoto, na leo tutaangalia namna ya kutafsiri ndoto. Na hiki ni kitu cha msingi sana sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, lakini changamoto imekuja kwenye kutafsiri. Ukisoma kwenye kitabu cha Danieli unakutana na mfalme wa Wakaldayo au Babeli wa kipindi hicho. Sawa? Aliota ndoto, yeye bahati mbaya alisahau, yani hakuikumbuka. Tutazungumzia pia kusahau ndoto, sababu ambazo zinapelekea kusahau ndoto, lakini pia unapaswa kufanya nini uweze kukumbuka hiyo ndoto ambayo umeisahau. Sasa watu wengi ambao wanaota ndoto kidogo wako tofauti na huyu mfalme, kwa sababu yeye baada ya kuota akasahau, alitafuta kila njia hiyo ndoto aweze kuweza kuikumbuka. Kwa sababu gani? Ndoto ni sauti ya Mungu. Amina. Ndoto ni sauti ya Mungu. Kama sio sauti ya Mungu, basi adui, kuna mashambulizi. Unaweza kuwa unashambuliwa, lakini kwa sababu hujafuatilia ukashindwa kufahamu kwamba unashambuliwa, ukachukulia kawaida. Baadaye unakuja unaangamia bila hata kujua. Yaani kuna watu wamepata ajali, alioteshwa kwamba kuna watu wana mipango ya ajali, akapata ajali, akaja kugundua kwamba alioteshwa yuko tayari amelazwa. Amina. Kwa sababu watu wengi tumekuwa watu ambao kama ambavyo inasema ile Ayubu 33:14 hadi 15, ambalo ndo neno ambalo tunalisimamia, linasema kwamba Mwenyezi Mungu hunena na sisi sio mara moja, sio mara mbili, katika ndoto na maono ya usiku. Lakini changamoto yetu ndo hiyo kwamba hatujali. Sasa leo tutaenda kukufundisha namna ya kutafsiri ndoto, ili ufahamu namna ya kutafsiri ndoto, ili ukiota ukae chini ufahamu kwamba hii ndoto ina maana gani. Sasa moja ya kitu ambacho watu wengi wanakosea, lazima tufahamu kitu kimoja. Ambaye ana uwezo wa kukutafsiria ndoto ni Roho Mtakatifu peke yake. Sio shehe majini, sio shehe nani, shehe nani, ostazi nani. Hapana, huo ndo ukweli. Kama hana Roho Mtakatifu hawezi kukupa tafsiri ya ndoto. Ukirudi kwenye kitabu cha Danieli, wale jamaa ambao walikuwa ndo wachawi, Wakaldayo, waganga wa mfalme, wale wote walikuwa wako upande wa shetani. Walikuwa maana yake na mapepo ya utambuzi na vitu kama hivyo. Yalishindwa kulicall ile ndoto, kwa sababu ndoto ilikuwa imetoka kwa Mungu. Amina. Ndoto ilikuwa imetoka kwa Mungu. Kwa walishindwa kutrack, kuaccess ile ndoto. Ni sawasawa na unaenda kwa hawa watu ambao mwingine anajiita kabisa Sharifu Majini. Moja kwa moja huyo yupo upande wa pili.
Amina, kwa sababu roho ambayo pekee, roho Mungu ni roho, alafu inayofuata pale ni malaika. Yaani hivi vingine vyote tunavyovisikia hizo ni roho za upande wa pili. Amina. Ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye ana uwezo wa kutafsiri ndoto ambayo imetoka kwa Mungu. Amina. Kwa hiyo sasa kuwa makini sana na unavyoota ndoto, alafu unampelekea tu mtu. Unafahamu kabisa jamaa kwamba yuko mbali kabisa na mambo ya imani. Yaani yeye na Mungu tofauti. Kwa waganga anaenda, anafanya hivi na hivi, kuna muda anatoa hata sadaka kwa waganga na vitu kama hivyo. Au unaenda kwa mganga unamwambia nisaidie, nimeota ndoto hii na hii na hii na hii, nisaidie, maana yake nini? Mwisho wa siku hapo ndo zinatengenezwa vita ambazo sio za lazima. Kwa ambaye atakujibu ni Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukajiuliza, huyu Roho Mtakatifu mimi na sasa naongea naye vipi? Danieli baada ya kuwa ameambiwa na mfalme kwenye ile Danieli 2, naomba kaisome yote. Danieli 2. Kasome Danieli yote. Danieli sura ya 2, kaisome yote. Danieli baada ya kuwa amepewa ile taarifa ya kwamba mfalme anataka kuwaua wachawi, waganga, watu wenye hekima wote kwenye baraza lake, na Danieli akiwepo pia. Danieli alimwambia nini? Akasema, subiri nikazungumze na Mungu. Na hapa Danieli hakuwa anataka tafsiri tu. Yaani mfalme alisahau hata ndoto aliyoota. Na wale waganga wachawi wa Kaldayo walisema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukusimulia ndoto ambayo umesahau, ndugu mheshimiwa mfalme. Lakini Danieli anakuja kusema nini? Yupo yule Mungu ambaye yu juu ya wale wote wenye hekima. Kwa kuwa yeye aliumba mbingu na dunia, hakuna ambalo linamshinda. Kwa hakuna kitu ambacho kitafanyika hapa duniani eti kiwe nje yake. Amina. Na ndio maana nakwambia Roho Mtakatifu, kwa sababu ni mwalimu wetu, yeye ndiye ambaye atakusaidia kukumbuka hiyo ndoto. Kwa hiyo Danieli alienda kwenye maombi, hakwenda kwa jamaa fulani kumwambia nitafsirie. Alienda kwa Mungu. Alienda kwa Mungu. Kisha Mungu akampa ile ndoto. Hakuishia hapo. Biblia inasema na tafsiri yake. Kwa alimpa ndoto, akampa na tafsiri yake. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Tunakuja kufahamu kumbe ambaye atatupa tafsiri ya ndoto ni Mwenyezi Mungu. Tutazungumzia kuhusu kusahau ndoto, lakini leo ni tafsiri. Kumbe ni muhimu sana kuwa karibu na huyu Mungu, kwa sababu kama uko mbali naye, huyo Roho Mtakatifu utazungumza naye vipi? Kwa sababu Roho Mtakatifu hakai pachafu. Ni vyema sana kulifahamu hili. Ni vyema sana kufahamu kwamba anayetoa tafsiri sahihi ni Roho Mtakatifu, sio jirani, sio mganga. Unless otherwise awe na Roho Mtakatifu uhakika. Amina. Na mara nyingi unaonyeshwa, unakuwa na kiu, unaamini kwamba huyu kweli atanipa tafsiri ya kweli. Kwa sababu kuna watu wameota ndoto wakadanganywa tafsiri zake, wakapigana na wazazi wao. Leo nitaenda kukuonyesha na nitakutumia PDF ambayo itakusaidia sasa kufahamu baadhi ya ndoto. Lakini remember, ndoto haikaliliwi. Yaani unavyotafsiri ndoto haukalili. Si tumeelewana? Na ndio maana unatakiwa kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Kwa sababu sio kukariri, maana yake unahitaji utashi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye ambaye atatafsiri, yeye ndio anayejua kutafsiri. Imagine umeota mimi ngoja nichukue mfano, sawa? Mimi nimeajiriwa, labda nichukulie mimi ni daktari, sawa? Alafu kuna jamaa yangu mmoja, yeye bado ni mwanafunzi, sawa? Anasoma shule. Wote tukaota shule, tumerudi shule. Sawa? Tumerudi wapi? Shule. Niko primary kabisa. Mwalimu anafundisha sielewi kitu. Na huyu mwanafunzi akaota hivyo hivyo. Hizi ndoto zitakuwa na maana mbili tofauti. Huyu mwanafunzi maana yake ni nini? Inamuonyesha wazi kwamba kuna mavamizi pengine, sawa, ambayo yanataka kuingilia kwenye masomo yake.
Amina. Lakini mimi ambaye tayari nimeajiriwa, nimerudi shule, maana yake kuna uwezekano nikarudi hatua nyuma kwenye kazi ambayo nafanya au kwenye maisha yangu. Amina. Haihusiani moja kwa moja na shule, ila nimeota niko shule. Amina. Huo ni mfano tu, naomba tuelewane. Huo ni mfano. Kwa hiyo mazingira ya huyo mtu pia inategemea, lakini pia inategemea na mchana ulikuwa unafanya nini. Aliyepata ajali mfano, amepitiwa usingizi akashtuka anapata ajali, maana yake ina reflect ile shughuli. Kusoma kwenye Mhubiri tulisema, amina, na nimetuma kwenye grupu pia hapo. Mhubiri inasema kwamba kuna ndoto ambazo tunaota kutegemeana na nini? Na shughuli ambazo tumezifanya mchana. Kwa lazima uangalie mazingira ya tafsiri ya ndoto. Kumbe tafsiri ya ndoto haipaswi kukaliliwa. Sasa kwa faida tu nitakutumia document ambayo itaelezea baadhi ya ndoto. Sasa usikalili, ila inajaribu, nitakupa picha kiasi kwamba unavyokaa na Roho Mtakatifu sasa, kwa sababu maarifa yanahitajika, maarifa. Yani ni kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kabla hujaenda kwa Roho Mtakatifu ili akupe majibu uelewe, lazima uwe tayari na basic ya maarifa. Lazima uwe na neno. Amina. Sasa baadhi ya hizi ndoto, kwa mfano ukiota unakimbizwa na wanyama, Maana yake kuna mashambulizi fulani kwenye maisha yako. Amina. Ukiota unaoga maji masafi sana, hiyo ni ishara ya utakaso. Amina. Lakini ukiota maji unaoga maji machafu, maana yake kwamba pengine kuna adui, kuna kitu ameachilia kwako, kuna kuchafuriwa. Amina. Kuna watu unaota umepoteza Biblia. Umepoteza Biblia. Hii inaashiria kurudi nyuma kiroho. Amina. Lakini kuna watu ambao wanaota wapo pengine walikuwa ndani, alafu ghafla mtu kafunga milango, wameshindwa kutoka. Pengine wa ofisini. Kuna uwezekano kuna mtu anafanya njia za kuhakikisha unapoteza kazi. Amina. Kwa hiyo lazima uwe makini na hizi ndoto. Au unaota kwenye ndoto unadaiwa, una deni. Hiyo kuna uwezekano ukadolola kiuchumi. Amina. Ukiota giza, hii wazi ina upo gizani hauoni, ni kama umepotea, inaonyesha kudolola kiroho. Amina. Ni vyema sana ukafahamu. Lakini pia unaota mfano ndugu yako aliyekufa na kula naye mezani, kuna uwezekano mna mashambulizi ya mizimu. Amina. Kwa sababu hata siku moja aliyekufa hawezi kurudi kama ni binadamu wa kawaida. Yaani umenielewa mpaka hapo? Yaani aliyefariki akaenda motoni hawezi kurudi. Wewe mjomba wako ni mganga, unamuona kwenye ndoto unafikiria ni yeye. Yale ni mapepo, ni mizimu, sio yeye. Yaani zile roho ambazo zilikuwa zinamfanyia kazi zimevaa uhusika wa huyo mtu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni muhimu sana kufahamu kitu kama hicho. Lakini pia kuna wakati kuna watu ambao ukiota umepigwa risasi lakini ile risasi haijakuumiza, manake kuna mashambulizi ambayo yanatokea, lakini bahati nzuri Mungu ameingilia kati. Lakini ukipigwa risasi alafu kaona kama umekufa, maana yake ni kwamba kuna roho ya mauti ambayo inakufuatilia. Unapaswa kuwa makini sana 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 sana, sio kidogo. Unatakiwa kuwa makini sana. Ukipoteza funguo kwa mfano, ha? Ukapoteza funguo ndotoni, kuna uwezekano mlango wa baraka zako ukafungwa. Kwa unatakiwa kwenda kwenye sala. Takufundisha baada ya kuota ndoto sasa ufanye nini. Amina. Takufundisha wala usijali. Lakini kuna watu ambao wanaota huko mochwari, kuna roho ya mauti pia inakufuatilia. Lazima wewe makini sana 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 sana. Lazima wewe makini sana sana sana. Sawa. Pengine unaota huko uchi unatembea mbele za watu, inaashiria kwamba kuna aibu adui anaiandaa au fedheha kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni vitu vingi, nitakutumia hii PDF uweze kuisoma sasa ili uweze kuelewa ambacho namaanisha. Kuna watu ambao wameota wanafanya mapenzi. Sawa. Fanya mapenzi na mtu ambaye hawamuoni.
Sawa? Na hajulikani. Na unafika kama ni mwanaume basi ukiamka asubuhi ni pachafu. Maanake kuna roho ya uzinzi ambayo inakufuatilia. Kuna roho ya uzinzi ambayo inakufuatilia. Wakati mwingine ni jini mahaba. Ukiota unavalishwa pete kwenye ndoto, kuna uwezekano pia umefungishwa ndoa ya kiroho ya kipepo na majini mahaba. Unalishwa vitu, maanake kuna kitu anaachilia adui ndani yako, kuna mapando. Amina. Lazima uwe makini sana na ndoto. Lazima uwe makini sana. Lakini kuna wakati unaweza ukaota pia unatembea bila viatu. Mama yangu mimi alikuwa anaota ndoto kama mara tatu inajirudia. Ndio niwaambie sasa kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Na alikuja kutuambia baada ya kuwa tulikuwa na mfungo. Alikuwa anaota anaenda na rafiki zake sehemu fulani. Akifika tu hiyo sehemu vinapotea. Kanda mbili zinapotea, hazioni mpaka ndoto inaisha, anatafuta mpaka ndoto inaisha. Tena mara ya pili zikapotea. Yaani yuko peku, anatembea yuko peku, ya tatu yuko peku. Tumefanya maombi siku ya kwanza, ya pili nadhani ilikuwa ya nne, ya tano, akaoteshwa ndoto vile viatu amevipata. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu anafungua milango. So nawaambia kitu cha ukweli, na mwishoni akaona msalaba. Maana alafu alikuwa na furaha, anafungua milango kwa furaha. Maana yake adui alikuwa amemfunga kupitia ile ndoto ya kutembea peku, alifungwa. Kuna baraka ilichukuliwa kwake. Na ndio maana mwishoni anakuja kuonyeshwa furaha. Maana yake milango inafunguliwa. Nimesema ikifungwa maana yake kuna vifungo, kuna baraka. Kama imefungwa za milango ya ofisini, maana yake kuna mtu anakuchezea. Anataka afukuzwe pengine kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndoto sio kitu tu ambacho kinazungumzika tu. Ndoto ni ukweli halisi. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo watu wengi sana wamepotea. Kuna watu ambao wameibiwa kabisa nafsi zao kupitia ndoto. Yaani kuna mtu kachukuliwa nafsi yake kupitia ndoto. Ikifika sehemu mpaka adui akawa anakubeba ulipo anakupeleka kwingine, maana yake moja kwa moja amekutawala. Swala la kuchukua nafsi yako na kuimiliki ni swala dogo sana kwake. Na ndio maana lazima tumuhimidi Mungu. Sasa ufanye nini baada ya kuota? Fanya maombi, fanya maombi. Tutasoma kiundani zaidi. Tutazungumza zaidi na tutakuwa na maombi pia mwisho wa hili somo. Amina. Why? Because namba ya watu ni ndogo sana. So nahitaji watu wengi zaidi na tutakuwa na maombi hapa hapa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kufanya maombi. Kama tafsiri, nenda mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu kwamba kwanza anza na toba, mwambie Bwana, wewe ndiye uliyeniumba. Wewe ndiye uliyeumba mbingu na nchi. Ni wewe ambaye unanifahamu zaidi ya mimi ambavyo najifahamu. Ulinijua hata kabla ya mimba yangu kutungwa tumboni kwa mama yangu. Ni wewe ambaye unayajua mawazo yangu. Ni wewe ambaye unafahamu moyo wangu. E Bwana, nakuja mbele zako, naomba huruma yako. Mimi ni mkosefu. Neno lako linasema katika ile Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, yoyote anayefikiri kwamba hatendi dhambi anajidanganya na kweli haimo ndani mwake. Bwana, nakiri kuwa nimetenda dhambi. Naomba huruma yako, kanisafishe na damu yako, sawasawa na lile neno lako katika Isaya. Hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu sana, Bwana utatusafisha dhidi ya dhambi hizo, nasi tutakuwa weupe zaidi ya theluji. Hata kama dhambi zetu zitakuwa nyekundu kama bendera, Bwana wewe ni mwenye huruma, utatutakasa, tutakuwa kama sufu. Bwana, naomba huruma yako, nisamehe Bwana, nisamehe udhaifu wangu, samehe dhambi zangu, kwa maana nimetenda dhambi. Bila huruma yako e Bwana nitaangamia, bila rehema zako e Bwana nitaharibika. Bwana, naomba huruma yako, unisafishe e Bwana, Nisafishe na damu ya Yesu, damu iliyoanguka msalabani, damu iliyoanguka Golgotha, damu yako yenye uweza, damu ya ukombozi, damu inayonena mema, ikanene mema juu ya maisha yangu, ikanene mema juu ya kushinda dhambi. Bwana nitakase, nitakase e Yesu. So utaomba toba kwa namna hiyo, na unaweza ukaenda kuungama kwa padri pia kama ni Mkatoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa kwa sababu ndoto imetokea usiku na muda, unataka usisubiri muda huo huo. Kwa hiyo ni vyema ukaenda kwenye toba kama hii ambayo nimekupa mfano. Baada ya toba sasa, nenda mbele za Mungu sasa. Ewe Roho Mtakatifu uliye mwalimu wangu, unanifahamu, unanijua. Roho ambaye ni mwalimu wangu, unafahamu. Neno lako katika ile Zaburi 32:8 linasema, kwa maana Bwana utanifundisha, utanionyesha njia ya kuendea, macho yako yakinitazama. Bwana, naomba ukanifundishe sasa, unifundishe Bwana, kwa maana mimi akili zangu hazitoshi. Sawa sawa na ile Mithali 3:5 ambao Bwana inasema tukutumainie wewe na wala tusitumie akili zetu wenyewe. Bwana, tumaini langu lipo kwako, msaada wangu utatoka kwako, msaada wangu utatoka kwako, kwa maana ni wewe Bwana unayenifahamu na uliyeniumba, kwa kuwa wewe ni mkombozi wangu na Mungu wangu. Naomba e Bwana nisaidie tafsiri ya ndoto hii, tafsiri ya ndoto hii. Bwana naomba unisaidie, sema na mimi e Bwana, nionyeshe njia, kwa maana neno lako linasema Bwana utatuonyesha mambo magumu ambayo hatukuwahi hata kuyafikiria. E Bwana nifundishe sasa, nifundishe tafsiri ya ndoto hii. Roho Mtakatifu nifunulie katika hili, sawa sawa na ambavyo ulimfunulia Danieli katika kile kitabu cha Danieli 2. Bwana naomba huruma yako juu, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza, kwa kuwa wewe unaweza. Nifunulie maana ya ndoto hizo, ndoto ambazo ulisema na mimi lakini sikusikia, sawa sawa na rehema zako, sawa sawa na rehema zako. Kwa maana natubu kwa sababu e Bwana sikusikia sauti yako, sikufata maagizo yako. Nisamehe Bwana, nisamehe Bwana, naomba huruma yako, naomba huruma yako Bwana. Amina. Unaenda hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaenda hivyo. Toba ni muhimu sana kwenye maisha yetu. Yaani kuomba msamaha ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ambacho kinatufanya tusiwe watakatifu ni dhambi. Kinachotufanya tuwe watakatifu ni toba. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo fanya hivyo, muombe Mungu, nenda mbele za. Lazima uchukue muda. Usiende tu salamu aliyo umejaa neema. Ti kimaliza mbonji, atukuzwe, unarudi tena usingizi. Na hapa lazima uwe makini unavyoota ndoto, tafsiri ya ndoto. Kwa sababu kabla hujaenda kwenye tafsiri ya adui unaweza ukasahau. Nitafundisha namna sasa ya kufanya ili usisahau. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kama umeelewa somo hili ni vyema zaidi, na unaweza ukashare kwa watu wengine zaidi, wakaribie wajifunze. Nitawatumia PDF hiyo muipitie, lakini hili ndo somo la leo na naamini Mungu amewabariki sana. Basi tuende mbele za Mungu tukamshukuru. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru we Bwana kwa kunitumia kama chombo. Nakushukuru kwa ni mafunuo yako, ni maarifa yako ambayo umeweka ndani yangu, ambayo nimeyazungumza jioni ya leo. Naomba e Bwana kile ambacho nimezungumza kikaweze kufanya kazi sawa sawa na mapenzi yako ndani ya watu hawa. Naenda kinyume na kila aina ya roho ambazo zimeshikilia ufahamu wa watu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, hizo roho ambazo zinaleta pinzani watu wako wasisikilize, wakate tamaa na pengine kutosikiliza audio hii na kuona pengine ni ndefu sana na kuishia njiani. Bwana, ingilia kati, ingilia kati, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho ya kukata tamaa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutufundisha ewe Roho Mtakatifu, tufundishe mwalimu wetu, tufariji Bwana, maandiko haya matakatifu yakaweza kutujenga na kutuonyesha njia ya kweli, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai.